Nami pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:1. Niko tu na dakika kidogo ili tukapate kuhimizana pale. Najua ya kwamba Mungu anaenda kutubariki usiku huu wa leo na tutaondoka jinsi tulivyoingia. Labda umeingia ukiwa mkawaida, lakini nimekuja nikuashue ya kwamba hautaondoka jinsi ulivyoingia, bali nguvu za Mungu zitaenda pamoja nawe na utaona mabadiliko katika maisha. Hakuna yoyote aliyeenda katika maombi akasalia jinsi alivyoingia, lakini neema ya Bwana ikisimama, basi mambo inakuwa sawa. Maandiko inasema katika kitabu cha Matthew chapter 26 verse 40, akawaachia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimie. Baba, katika jina lako tunakushukuru kwa neno lako. Nena ndani ya mioyo yetu, inua mioyo yetu usiku huu wa leo, tuinue katika viwango vingine, sifa zikapata kukurudi wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Nataka niongee tu na mtu dakika chache kuhusu maombi. Sema maombi.
Maombi.
Wapendwa, maombi ni silaha. Yesu akawachukua wanafunzi, Biblia inasema ya kwamba wakapanda milimani kuomba. Alo, walipanda milimani kuomba, wakaenda wakaanza maombi, wakapiga maombi, wakaendelea na maombi. Lakini Bwana, maandiko inasema ya kwamba Yesu akapaa kidogo, akapanda milimani. Wapendwa, imefika wakati lazima ukapate kupaa, lazima upande milima kiasi. Hautakaa mahali huko, hautakaa mahali huko ya kwamba vitu vikuje tu vya kawaida. Hapana, nimekuja nikuelezea kwamba ukitaka maisha yako yakapate kupanda, lazima ukapate kupanda katika maombi. Ni kwa maana Biblia inasema ya kwamba na Yesu akaacha wanafunzi akapanda kiasi. Jina la Yesu lipewe sifa. Kila ambacho Yesu alifanya ndicho umefanya leo. Kuna viwango umevipiga, kuna hatua umeipiga usiku wa leo. Umeachana na marafiki, umeachana na mume wako, umeachana na watoto, umepanda viwango fulani katika maisha, katika ulimwengu wa rohoni kuna vitu ambavyo unavifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu mwenyewe akawachukua akapanda nao. Kuna watu mpendo unatembea nao, inaonekana muko age mate, lakini hamuko grace mate. Bwana Yesu apewe sifa. Inaonekana ya kwamba muko rika moja, lakini katika viwango vya rohoni hamuko pamoja. Kwa sababu gani? Kuna usiku umejinyima, usiku wa leo umejinyima. Kwa hivyo huwezi kuwa the same na yule amelala. Kuna viwango umevipiga. Yesu alipowachukua wanafunzi wakaenda wakaanza maombi, Biblia inasema alipanda viwango, alipanda katika milima. Mara ya kwanza akaenda akarudi, akapata wamelala. Mara ya pili akaenda tena.
Yesu apewe sifa. Jina la Yesu liinuliwe. Guza jirani, mwambie usiku wa leo lazima tupande milima, na tunapanda milima ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu ambacho kitakuwa kigumu katika maisha. Hadi maisha yatakuwa magumu kama haujui kuomba, lakini yoyote ambaye anaelewa kupiga magoti, mambo lazima iende jinsi anavyohitaji. Si Biblia inasema ya kwamba ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Bisheni mtafunguliwa. Tumekuja usiku wa leo kubisha. Tunabisha kwa Yesu, lazima Mungu atufungulie. Tunapoomba, maandiko inasema maadamu atatusikia na atajibu maombi yetu. Wewe hauko the same na yule hajaomba, hauko the same na yule ambao hajakuja kutafuta. Biblia inasema tafuteni maadamu mtampata. Usiku wa leo lazima tumpate. Usiku wa leo lazima tupate madamu. Usiku wa leo lazima tupate kila ambacho tumekujia. Sielewi umekujia nini usiku wa leo, lakini ninajua katika moyo wako uko na haja kama Ana. Ana alipoenda katika maombi, wacha nikuambie kitu moja mpendwa, hakuondoka jinsi alivyoingia. Wacha nikuambie Zakaria alipokuwa katika ibada kama hii, maandiko inasema ilifika zamu yake ya kuvukisha uvumba. Ni zamu yako mpendwa ya kuvukisha uvumba. Lazima malaika wakutembelee, lazima Roho wa Mungu anene, lazima Bwana atulize. Kuna mambo ambayo ilikuwa haiendi vizuri, lakini unaponyenyekea, unapopiga magoti, unapokuja kumuinua huyu Mungu, lazima Mungu ashuke, lazima Mungu ashughulike. Ni kwa sababu kuna mmoja tu ambao umeacha shughuli zako zote, umekuja kumtafuta, na unapomtafuta haezi kosa kukupatikana katika maisha yako. Matendo ya Mitume 3, kama umepata unaweza soma. Wapendwa, kuna viwango ambavyo tunaenda. Labda mwaka jana mambo yalikataa. Mwaka jana mambo haikuenda jinsi ulivyotaka. Lakini nilipokuwa naingia nikasikia ya kwamba ni mkesha wa kwanza wa mwaka wa 2025. Lazima vitu vifunguke vilivyokwama mwaka wa 2024. Lazima vitu vifungulike, lazima mambo yaende through, lazima mambo tuweke sawa sawa. Hii ni mkesha wa kwanza, lazima tuweke vitu sawa sawa, lazima tuweke misingi yetu, lazima tumwambie Mungu kila ambacho tunachokihitaji katika mkesha wa leo. Hello. Last year vitu vilikuwa vya kawaida. Wacha nikwambie, mara ya kwanza Petro na Yohana, Yesu anawakamata wanaenda milimani. Mara ya kwanza anawatia, anawafundisha, anawapatia tactics za maombi. Halo, wameingia milimani, wameshindwa kuomba, lakini Bwana anaenda anarudi, anapata bado wanalala, anawatia moyo, anasema ya kwamba amkeni tukapate kuomba, simameni imara wapendwa. Hii ilikuwa mara ya kwanza, wacha tupate mara ya pili. Tunapata Petro na Yohana wanaenda katika hekalu kawaida, ilikuwa ni kawaida yao katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko inasema ya kwamba na kulikuwa na kiwete mmoja aliyekuwa analetwa katika mlango mzuri. Mbona sijui iliitwa mlango mzuri, mbona kuitwa mlango mbaya? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu alikuwa Alikuwa anaenda kanisani. Wakati Yesu hayuko, Petro angali anafanya nini? Anaenda kanisani kuomba. Yule kiwete ambaye alikuwa anakaa pale, alikuwa anaelewa wakina Petro, alikuwa anawaelewa, alikuwa anajua ni watumishi wa Mungu, lakini hakuelewa ya kwamba this round. Halo, kuna watu ambao walikuona ile mwaka, lakini katika maombi ya leo, sema maombi ya leo, kuna vitu vinaenda kufanyika. Watadhania ya kwamba wewe ni yule wa 2024, lakini usiku wa leo tunaenda kubadilisha vitu katika anga zetu za rohoni, katika ulimwengu wa rohoni tunaenda kubadilisha vitu, vitu ambavyo vilikuwa vimekwama, mambo ambayo ilikuwa haiendi. Nimekuja kusema nini? Ya kwamba yanaenda kufanyika katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa maana gani? Petro na Yohana katika kawaida zao wanaenda kanisani kuomba. Ule kiwete anajua ya kwamba hawa walikuwa wanapita tu, hawa walikuwa ni wa kawaida, hawawezi fanya kitu. Hawakuelewa ya kwamba at this round jamaa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Hawalipofika pale hawakuwa ni watu wa kawaida. Walikamata ule kiwete, walimkamata, hawalikamata yule kiwete. Hata ule kiwete hakujielewa, ni kwa maana alikuwa anaona watu wa kawaida, kumbe hao watu hawakuwa wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa kawaida kukuja kuwa mtu asiyekuwa wa kawaida. Tunaondoka katika mwaka wa 2024 katika ukawaida. Ulijaribu kujenga ilishindikana. Ulijaribu kuweka misingi ilishindikana. Ulijaribu kuweka biashara ilishindikana. Ulijaribu hata kuoleka ilishindikana. Lakini gusa jirani, mwambie this round. Mwambie this round. Mwambie hii ni mwaka wangu. Vitu vilivyokataa mwaka wa 2024. Sema yale yalikataa hiyo miaka nyingine, Mungu amenijaza leo. Kama kuna maombi tutaenda kufanya, ni Mungu akujaze kutoka katika hali ya kawaida. Tunaenda kukataa hali ya kawaida, tunaingia katika extraordinary. Haleluya! Tunaingia watu wapya, tunaingia na tukitoka hapa mpendwa, hata walking style ubadilishi. Halo, unajua kuna vitu kadhaa ambazo Yesu ani Musa alijaribu Mungu. Musa alijaribu Mungu. Musa akaona ni akili zake zimemwambia kwamba aenda aokoe wana wa Israeli. Akasema no, inaweza kuwa ni akili yangu, wacha nimjaribu Mungu. Akaenda kwa Mungu akamwambia, je, kama wewe ndio umenituma, fanya kitu. Yesu Mungu akamuuliza, uko na nini? Uko na nini? Musa akamjibu akamwambia, niko na fimbo, rusha chini. Sasa hapo ndio confidence ya Musa ilianzia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu ambavyo unaweza fanya tu. Kuna vitu ambavyo mzungu anasema ya kwamba practice make perfect. Anza kuringa mapema in advance. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao wameishi katika nyumba za self confused. Hello? Sema ni ndio labda hii mwezi tu ikiisha. Halo? Lazima tuende kwa self control. Sasa nataka tufanye kile ambacho Mungu mzungu anasema practice make perfect. Enda tu hapo useme sasa hii ndio jikoni yangu. Sema tu hiyo, yani hiyo nyumba yako yote sema hii ndio jikoni. Sasa tena uende useme hii ndio store. Bwana Yesu apewe sifa. Jenga imani. Jina la Yesu lipewe sifa. Watakayemuona Mungu watamuona katika imani. Halo. Na Biblia inasema katika kitabu cha Ambapo haviko. Tunaamini ya kwamba tumeshapokea na hakuna. Unachocheanga Mungu wako namna gani? Lazima ukuwe na style ya kumchochea Mungu wako. Lazima ukuwe na style. Unajua kuna siku moja tulienda mahali, pastor akawa anaambia wasichana ya kwamba kila mtu ako na tamanio yake. Kuna wale wanapendanga wembamba, kuna wale wanapendanga wanono, kuna wale wanapendanga wafupi. Sasa wewe enda nunua kila ambacho wewe kama unapenda mkubwa, enda nunua koti kubwa hangi hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukipiga maombi unamwambia Mungu, nataka mtu ambaye atakayetoshea hii koti. Nataka mtu ambaye atakayetoshea hii koti. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama wewe ni mwanaume unapendanga wale wanono, enda nunua skati kubwa, weka hapo. Katika maombi unarabashika pale, unasema Bwana nisaidie. Ni kwa sababu haja ya moyo wangu napendanga watu wanono, niletee mtu mnono. Halo, Mungu atakupatia kila ambacho unaomba. Huwezi omba mkate mawe akupatie. Huwezi omba mkate akupatie mawe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndio kilio inakujanga. Inakuja namna gani? Wewe haukudecide yule mtu unataka. Kwa hivyo Mungu ameleta tu yoyote. Akishaleta yoyote, hapo ndio vita inaanza kwa nyumba. Inaanza kwa sababu gani? Haukuambia Mungu nataka mwanaume anayekaa namna hivi. Hata anaweza leta mlevi. Kwa sababu gani? Haukuomba. Halo? Kwa hivyo kuanzia leo tuko na maombi tunaombanga pastor, maombi ya wholesale. Baba, dhambi zote nimefanya nisamehe. We. Siku moja maandiko inasema ya kwamba wakina Elijah wakapiga mkutano. Walipopiga mkutano watu wakaingia, watu wakawa wengi. Watu walipojaza ile nyumba ikawa ndogo, washirika wakamwendea Elijah wakamwambia, mpendwa nabii wa Mungu, tunaona ya kwamba hii sehemu ambayo tuko ni ndogo sana, tufanye mipango ili tumjengee Mungu kanisa kubwa. Elijah akaambia yule jamani, vizuri, hilo ni wazo nzuri. Jamaa wakajipanga kwenda kufanya nini? Kwenda kujenga hekalu la Mungu. Kuna wale waliomba shoka wakateremka. Kuna wale waliomba panga wakateremka. Lakini walipoenda katika shughuli ile ya kujengea Mungu kanisa, kila mtu amebeba panga yake, kila mtu amebeba shoka. Walipokuwa katika shughuli ya kukata, wakikata wakikata, kila mtu anakata, kila mtu ako na bidii ya kwamba kazi ya Mungu lazima iende mbele. Mpendo, kuna mtu ambaye ni mmoja alikuwa ameazimiwa shoka, haikuwa yake, alikuwa ameazimiwa, lakini kighafla kale kashoka kakatoka katika mti kakaanguka katika majini, katika maji. Ule huyo jamaa sijui alikuwa Mjaluo. Alipiga nduru. Ayawa, ilikuwa ya kuazimiwa. Sijui kama alikuwa ni Kikuyu. Gai, ilikuwa ya kuazimiwa. Nitaanzia wapi? Kitu ya kuomba, nitaanzia wapi? Elijah alipoitwa, sema Elijah alipoitwa, nabii alipoitwa na kuondoka katika maombi ya wholesale. Mungu nisamehe kwa dhambi zote nilifanya. Kuja Bwana, niliteleza laini yako. Niliteleza nikakanyaga laini yako, nisamehe.
Ukikuja mtu umemkosea alafu unasema kama nimekukosea nisamehe. Hiyo ni msamaha kweli? Kama nimekukosea nisamehe. Bwana, nilikutusi, ninaomba msamaha. Elijah alipoitwa akamuuliza ule mtu, shoka imeanguka wapi? Sasa kila ambacho Mungu anatakanga, enda kwa point. Sema Mungu, nimefanya hii, nimeiba pesa za mtu, Mungu nisamehe, ondoa hii roho imenikalia, Mungu nisamehe. Kwa sababu nilikuwa nasema ya kwamba kama utaomba tu Mungu akupatie mume, na wapatie example ya vitu vya wholesale tuachane nazo. Mungu leta tu. Mungu nataka kazi, leta tu kazi. Ataleta hata ya baba. Utafanya? Si ni kazi? Hata naweza leta ile nyingine. Si wanasemanga wako kazi. Unaweza fungua hiyo wholesale. Bwana Yesu apewe sifa. Si uko kazi. Si Mungu ameleta kazi. Lakini twende direct. Mungu nataka hii kazi. Mungu nataka nyumba ya rumu ngapi? Wait limit. Kama sasa mimi nataka nyumba ya rumu 12. Ndio nikiita wageni, mabishop walale rumu yao, washirika walale ile rumu, watoto mateenager walale rumu yao, mapasta walale rumu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Walimu walale rumu yao. Lakini ukianza kusema Mungu nipatie nyumba, Mungu atakuletea kale ka kioski. Atakaleta, si utakuwa na nyumba. After all utajigamba, afadhali mimi niko na nyumba, afadhali nikae miaka 10 kama sijajenga, lakini siwezi jenga hiyo nyumba. Wewe niite tu sina nyumba, lakini wakati nitaweka itakuwa ni nyumba, sio kanyumba. Wakati nitaoa atakuwa mwanamke wa maana, kwa sababu nimemuomba Mungu. Ninataka mwanamke ambaye anakaa hivi, ninataka mwanamke ambaye ameokoka, anamcha Mungu. Ukisema kuoa ama kuoleka, Mungu ataleta hata mlevi, ataleta jambazi. Vita itakuwa katika hiyo nyumba, kwa sababu hukumwambia Mungu ya kwamba ninataka hii. Tumekuja kuweka misingi katika maombi. Mara ya kwanza walishindwa, walitiwa moyo, lakini this round, sema this round, nitatia wengine moyo, nitawashika mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Nitawashika mkono, nitawaweka katika level nyingine, kwa maana kila ambacho Yesu alifanya hata nasi tunafaa tukapate kukifanya. Alisema ya kwamba tutatenda zaidi yake, tutafufua zaidi yake, tutaokoa zaidi yake. Alitupatie mandate ya kwamba tukapate kufanya. Biblia inasema ya kwamba kazi ya Mungu ni mingi, lakini watenda kazi ni wachache. Hapo ndio shortage iko. Sema mimi niko hapa, Mungu nitumie. Mimi niko hapa, nitumie. Mara ya kwanza nimeshindwa, lakini this round Mungu nisaidie. Petro alishindwa mara ya kwanza, wakaamshwa, wakatiwa moyo na huyu Yesu, lakini watu wakaona hawa watu ni watu wa kawaida. Walipokuja mara ya pili, utakapoenda kwenyu, wacha kwenyu, kesha ya leo lazima kuwe ya utofauti katika maisha yetu. Hawatakuona kikawaida.
Nimekuambia ya kwamba anza tu hata na hairstyle. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kuongea. Anza tu hata na kuongea, usiongee mingi. Unajua watu ambao wako na focus wanakaanga ni kama wako na madharau na hawana. Unaweza ona ya kwamba ni mtu anaonekana ya kwamba ni kama ako na maringo na hana maringo, hako na msimamo. Bwana Yesu apewe sifa. Sema kuanzia leo. Kuanzia sasa naingia viwango vingine. Sitabaki mahali nilikuwa. Sitabaki mahali waliniacha, lakini naingia level nyingine katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu wako ready kuingia katika viwango vingine. Kuna mtu wako na tamaa ya moyo wake, anatamani akapate kuingia katika level nyingine. Miaka hizo zimekutesa, lakini unasema kuanzia hii mwezi, kuanzia hii mwaka, kuanzia hii kesha, kuanzia hii maombi ya siku ya leo yapate kubadilisha maisha yangu. Wachawi ambao walikuwa wamekukalia kuanzia leo wataona moto. Nikasikia siku nyingine pastor anasema ati tusikuwe rahisi kwa maombi ya back to sender. Hiyo maombi najua hapa hakuna, lakini hiyo maombi iko. Back to sender. Wewe unataka kuniua? Bible inasema wacheni mwanamke. Msiache mwanamke mchawi kuishi. Maliza ni hiyo roho ambayo ameibeba. Hiyo spirit ambayo ameibeba. Hiyo ndio tunamaliza katika jina la Yesu. Wacha niulize swali. Wakati ambapo Musa alifungua bahari na maadui wanakuja mbio, wamekuja mbio. Musa alipofika ile ng'ambo nyingine aliwafanya aje? Sikwambii ufanye venye Musa alifanya, lakini Mungu akupatie staili yako ya kumaliza hawa watu. Tumalize hizo spirit. Hizo spirit zimetufanya leo hii hatuwezi endelea. Leo hii hatuwezi fanikiwa. Unang'ang'ana kwa maombi, unang'ang'ana kwa maisha, unang'ang'ana kwa sababu gani? Kuna spirit katika anga ya roho zinapigana na wewe. Watu ambao waliokufa, watu ambao uliitwa majina yao. Bwana Yesu apewe sifa. Wanang'ang'ana na maisha yako. Wanasema ya kwamba hakuna yeyote ambaye alitoka akiwa na elimu katika hii familia. Wewe unang'ang'ana kusomesha. Kigafula tu unapata wewe school fees hakuna. Na mtoto amefika class 8. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo spirit, sema sitang'ang'ana this round. Lazima tukue watu wa dhati. Lazima tujue kitu ambacho kinaendelea katika anga ya roho. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame katika miguu yetu. Haleluya. Nataka tu waimbaji wawili hapa. Thank you Jesus. Yeah.
Unafaa Peke yangu
Oh,
Bwana, nimeona nguvu zako, nimeona,
thank you Jesus.
nimeona nguvu zako, nimeona,
Bwana, yeah.
oh, nimeona nguvu zako, nimeona, nimeona nguvu zako, nimeona,
Yesu, tumeona Baba
oh, nimeona nguvu zako, nimeona, nimeona, nimeona nguvu zako, nimeona Yesu wangu, nimeona nguvu zako, nimeona Yesu, nimeona, nimeona nguvu zako, nimeona, nimeona, nimeona nguvu zako, nimeona.
Yesu. Inua tu mikono yako mbele za Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Kwa ishara ya kusarenda mbele za Bwana, inua tu mikono yako.
Thank you, Lord.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya katika mwaka huu.
Thank you, Jesus.
Nataka tu uachilie roho yako. Achilia roho yako tu, Mungu akapate kunena. Kuna maneno ambayo inaenda kupita katika moyo wako. Kuna maneno ambayo yanaenda kupita katika moyo wako, na hayo maneno utayakumbuka mwaka ambao unaenda kuishi,
Ndiyo Yesu Baba. Bwana tuonekanie,
mwaka ambao huu umeanza ukienda kuishi. Hayo maneno ambayo yanaenda kupita katika moyo wako utayakumbuka.
Bwana tuonekanie, tutendee Bwana.
Naomba tu tunyamaze dakika moja tu, hata kinanda.
Thank you, Jesus. Thank you, Father. Mwambie Bwana ni asante, maana ni mwaminifu. Mwambie Bwana ni asante kwa hiyo neema, kwa hiyo kibali, maana anaweza. Asante Baba kwa neema, asante kwa utukufu wako, asante kwa mtumishi wako, jinsi Bwana umemtumikia akaweza kunena. Tunakuinua Mfalme, tunasema wewe ni Mungu. Asante Baba wa mbinguni, maana unatosha. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe. Pokea sifa Bwana, Roho wa Bwana, asante kwa wema wako, maana wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa utukufu wako, maana unaweza.
Kwa Yesu Kristo tunaliomba na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Amen. Wangapi wamebarikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa? Glory to God. Haleluya. Ambia mtu bado. Ambia mtu bado. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibuni tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumkaribisha Baba Askofu ambaye ni baba yangu Bishop. Amen. Wangapi wako tayari? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari? Nataka kumkaribisha baba yangu mpakwa mafuta wangu ambaye ninahudumu chini yake, atupeleke kwa viwango vingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari? Angoja hapo kwa keyboard nisikie kama tuko tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tu 1, 2, 3,